Vita ya msituni sasa imechukua sura mpya na kuwa na mwonekano wa vita ya kisheria pamoja na hoja kutoka kwa jopo la mawakili wa pande zote mbili. Ni siku ya pili katika kipindi ambacho taifa la Kongo, mwanachama wa Afrika Mashariki, imeleta malalamiko yake katika Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu hapa jijini Arusha, ikimlalamikia mwanachama mwenzake wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, taifa la Rwanda, kwamba limeendelea kukipa nguvu kikundi cha M23 ambacho kinaendesha mapigano katika eneo la mashariki mwa Kongo na hivyo kusababisha madhara mbalimbali ikiwa ni pamoja na vifo, majeruhi, watu kuyakimbia makazi, uharibifu wa mali na miundombinu mbalimbali, pamoja na hata watoto kushindwa kuhudhuria masomo. Lakini jopo la mawakili 8 likiwa ndilo linawakilisha taifa la Rwanda, hoja mbalimbali zimeendelea kutolewa, na katika siku hii ya leo imeshuhudiwa Rwanda ikileta hoja nyingine na kudai kuwa Kongo imeshafungua shauri la aina hii katika Mahakama ya Afrika Mashariki EACJ. Kando na hoja kutoka katika jopo la mawakili wa pande zote mbili ambao wamekuwa wakisikilizwa na jopo la majaji wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu wakiongozwa na makamu wake wa rais Modibo Sako. Nje ya ukumbi wa mahakama nimezungumza na wakili kutoka Kongo ambaye ni Profesa Tresor Makunya ambaye ameeleza namna ambavyo kwa upande wao wanalitazama shauri hili. Lakini vile vile nimezungumza na waziri wa sheria ambaye pia ni mwanasheria mkuu wa Rwanda, Dr. Emmanuel Ugirashebuja, na kutueleza yale ambayo taifa lake limeyaleta na kuyatazama katika sakata hili.
Saying that this case was filed by the DRC.
Shauri hili lilifunguliwa na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo dhidi ya Rwanda. Ilikuwa mwaka 2023 katika kipindi cha uchaguzi wa rais wa DRC. Shauri kama hilo lilifunguliwa mwaka huo huo katika Mahakama ya Haki ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa ujumla, madai ni yale yale, neno kwa neno, kama tunavyosikia leo. Na hili ndilo tunalopingana nalo kuhusu uhalali wa mahakama hii kuendelea na shauri hili kwa kutafsiri sheria za kimataifa.
Sheria inasema kwamba yafaa unafungua kesi kwenye, haupashwi fungua kesi kwenye korti mbili ambazo zinafanya kazi moja. Sasa koti ya East African Commission, East African Community inafaa kazi fulani na African Court on Human Rights and Human and People's Rights inafaa kazi nyingine. Sasa hatuoni namna gani tunakuwa tukikosea sheria, sababu sheria inaturuhusu tufanye hivyo. Na swali lingine ni kwamba tulipoweka kesi kwenye African Court, ile kesi ya East African Court ilikuja nyuma. Sasa yafaa kuendelea na hii ambayo imeanza mbele, sababu hakuna sheria ambayo imekeukwa.
Katika siku hizi mbili za usikilizaji wa shauri hili, majaji 9 ndio ambao wanaunda jopo la kusikiliza shauri lililo mbele ya mahakama hii, kati ya majaji 11 wanaounda Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Lakini kwa sasa mahakama inawakosa rais wa mahakama hii ambaye ni raia wa Tanzania, Jaji Iman Aboud, pamoja na jaji kutoka Kongo ambaye anafahamika kwa jina la Blaise Tchikaya. Na sasa kinachosubiriwa baada ya uwasilishaji wa hoja za pande zote mbili, inasubiriwa kuona ni nini mahakama itaamua katika shauri hili. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.